Pattern. Strumming pattern maana yake ni kwamba ni ups and down movement za mkono wako huu ambao unautumia kupiga kwenye hili shimo, hii sehemu ambayo tunaita bode la gitaa, bode ama tunasema mwili wa gitaa. So nikipiga kwenda chini nikapiga kwenda juu, hiyo ndo tunaita strumming pattern. Strumming pattern inatengenezwa na chords. The more una move kutoka kwenye chord moja kwenda kwenye chord nyingine, huku unapiga is down kwenda up au chini kwenda juu, hiyo ndo tunaita strumming pattern. Sasa kwenye video ya leo utakwenda kujifunza ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili hiyo strumming pattern yako iweze kusikika vizuri maradufu na uweze kusound vizuri kabisa kama pro. Jina langu ni The Vibe Manyuzi na bila kupoteza muda twenzetu. Cha kwanza cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu ni lazima uzifahamu chords kwanza. Lazima uzifahamu chords zote ambazo utatakiwa uzitumie, lakini zile basic chords tayari nilishawafundisheni, zipo kwenye video zilizopita, lakini nitakuwekea link kwenye description pia, kama hujajifunza uende ukajifunze. Na ziko chords 8 ambazo ni basic chords, zile ambazo tunazipigia huku, hizi open chords hizi hapa G, tuna D, tuna E minor, tuna F, tuna C, hizi hapa zote. So hizi ndizo ambazo tutakwenda kuzitumia leo. So ukishazifahamu hizo, basi inakuwa ni rahisi wewe kuweza kupiga strumming pattern yako vizuri. Cha pili, inabidi utune gitaa lako. Gitaa lako lazima liwe tuned, liwe kwenye standard tuning. Kwenye ninaposema standard tuning namaanisha kwamba liwe kwenye tuseme level sawa ya kuweza kupiga, lisiwe juu sana ama lisiwe chini sana. Na kuhusu kutune gitaa tayari nilishafundisha video, na kama hujaangalia basi nitakuwekea video kwenye description uende ukaangalie. Lakini kutune gitaa kwa haraka haraka tu tunatumia hizi hapa tuner zilizopo huku, na tunatumia application ambayo tayari nilishawaelekezeni kuweza kutune gitaa lako likae sawa. Na ukisha tune gitaa lako likakaa sawa, hapo utakuwa uko vizuri kwa ajili ya kuanza kupractice ama kufanya mazoezi ya hizi strumming pattern. Hicho ni kitu cha pili cha msingi. Lakini kitu cha tatu, inabidi uzingatie mkono huu ambao unatumia kupiga gitaa. Wengine wanatumia mkono wa kushoto, wengine wanatumia mkono wa kulia, inategemea na mtu alivyozoea. Sasa mkono ambao unautumia kustrum inabidi uzingatie mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza kwenye mkono inabidi uangalie unapokuwa unapiga ile strumming pattern yako, lazima uhakikishe kwamba mkono huu wa upande huu hauchezi wote. Like nitakuonyesha mfano. Mfano nashika kodi A minor, napiga labda na C na G, ama tutumie mfano kodi D alafu C na G. Mkono wangu kama unavyoona unapiga, lakini kinachomove ni hichi kiganja. So hakikisha kiganja tu hiki hapa ndo kinachomove kwenye kupiga. Usimove mkono mzima, like kama unafanya hivi usifanye hivi. Utajikuta mwisho wa siku sasa umechoka mpaka mkono unauma. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba tu huu mkono wako hapa juu hakikisha unatulia hapa kwenye hili bode lako, alafu hichi kiganja chako ndicho pekee ambacho kina move. Kwa hiyo utakuwa unapiga hivi, mfano strumming pattern yako kama hiyo. Angalia kiganja changu, kinachomove ni kiganja tu. Yeah. Taratibu, kiganja tu ndo ambacho kina move. Hicho inabidi ukizingatie ili strumming pattern yako iweze kusikika vizuri. Naam, hicho ni kitu cha msingi sana na lazima ukizingatie ili strumming pattern iweze kusikika vizuri. Lakini kitu kingine kwenye mkono huo huo, kwenye jinsi sasa ya kustrum kwa kutumia huo mkono, maana yake kuna aina mbili za kustrum. Unaweza kustrum kwa kutumia mkono au kustrum kwa kutumia ile pick ile. Hiyo video tutakuja kuwaleteeni, lakini leo tuangalie namna ya kutumia mkono. Kwenye vidole vyako hivi kuna namna nyingi ya kutumia. Wengine wanapenda kustrum kwa kutumia vidole, wengine unakuta anatumia kidole gumba tu, kwa mfano na strum hivi, anatumia hichi kimoja, lakini wengine wanatumia hivi viwili, kidole cha kwanza na hiki kidole gumba, ana strum.
Lakini vitu vya msingi vya kuzingatia vyote vinafanya kazi, ila unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba usitumie. Kuna wengine wana kucha ndefu ndio kwenye mkono wa kulia, lakini unaweza ukatumia pia ukiwa na kucha ndefu, lakini hakikisha tu nyuzi zako zinasikika smooth, yani zinasikika bila makelele, bila makelele. Kwa na nachokushauri ni kwamba kwenye vidole vyako viwili angalia utumie hii side ya pembeni ya vidole vyako, usitumie karibu na kucha, tumia side ya pembeni ili hii sehemu ndo iwe ipo imelala kwenye nyuzi zako hapa kwenye hii unavyo strum hapa. Kwa utapiga kama unatumia vidole viwili, kama unavyoweza kusikia bado strumming iko smooth. Lakini pia unaweza kutumia kucha, lakini pia inabidi uwe unapiga taratibu ili usiweze kuharibu strumming pattern yako. Lakini pia kingine cha msingi lazima uhakikishe kwamba chords zenyewe umezishika vizuri. Kitu kingine ambacho huwa kinaharibu strumming ni kushika chords vibaya. Na kingine ni kushika chord vibaya inamaanisha kwamba unaweza kuwa umeshika vizuri lakini unapiga nyuzi ambayo haitakiwi kupigwa kwenye chords. For example, umeshika chord D, alafu kwa sababu D tunapiga kuanzia nyuzi ya 4 kushuka chini, wewe ukapiga kuanzia nyuzi labda ya 5 kushuka chini, tayari chord inaharibika. Kwa hata ukistrum lazima strumming pattern yako isikike vibaya. Na kitu kingine cha kuzingatia ni timing. Nasema timing maana yake tunasema wakati unapiga chords zako inabidi uweze kuotea, kutime. The more unavohama kodi moja kwenda kwenye kodi nyingine uweze kuotea ile time. Kwa sababu kuna muda unaweza ukawa unapiga lakini una delay kuhama kodi, unachelewa kuhama kodi. Ukichelewa kuhama kodi na strumming pattern yako pia na yenyewe itaharibika. Kwa hiyo inabidi uweze ku maintain ile time ya kutoka kuhama kodi moja kwenda kodi nyingine ili uweze kutengeneza strumming pattern ambayo imekaa OG ama iko smooth. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia ni kuwa relax unavyopiga strumming pattern yako. Inabidi urelax kwa maana ya kwamba usipanic, kuwa mpole. Kwa mfano unapiga mimi chord yangu E minor, napiga C labda na G, F na D. Kwa hiyo inabidi ni relax, napiga tu kawaida. Kwa mfano natumia strumming pattern labda hii hapa. Yaani niko relaxed, yani si, na ndio maana unaisikia iko vizuri. So relax, usi panic sababu sio vita. Feel, yani you feel strumming pattern, you feel guitar, utaweza ukaenjoy vizuri kabisa muziki wako. Yeah, na kingine cha msingi ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya kufanya strumming pattern yako iwe vizuri ni kufanya mazoezi. Na utafanyaje mazoezi? Unaweza ukachukua chords zako kadhaa, ukatoka labda G ukaenda E minor, ukaenda C, ukaenda D. Chords zozote zile, muunganiko wa chords zozote zile, lakini unachotakiwa kukifanya cha msingi ni unaweza ukatumia tunaitaga metronome. Kidude fulani ambacho kinapiga mapigo. Nitakujeni kuwaonesheni kwenye ile application ambayo niliwafundisheni. Nitakujeni kuwaonesheni kinavyofanya kazi. So unatumia kile kinakuwa kinapiga yale mapigo, wewe unayafuata yale mapigo. Ama njia nyingine unaweza ukaplay wimbo na ukawa unaenda nao taratibu. Kwa pale utajifunza timing, utajifunza jinsi ya kwenda na wimbo unavyoenda pia, lakini utajifunza maintain, kupiga vizuri kabisa tokea wimbo unaanza mpaka mwisho. So hayo ni mazoezi ambayo pia natakiwa uyafanye na ni ya msingi sana kuweza kukusaidia wewe strumming pattern yako iweze kusikika vizuri. Na kufikia hapo ndio mwisho wa video yetu ya leo, na nikuombe tu usisahau kusubscribe, na kama utakuwa una swali, usisahau kuuliza kwenye comment hapo. Unaweza ukalike video, lakini pia ukaishare kwa rafiki zako wengine ambao wanapenda muziki. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Devive.